Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Kwanza awe mrefu kwangu kwa sababu mimi ni shoti, unajua eh?
Mm. Mfupi. Yes.
Kwa hiyo awe mrefu. Mi napenda mwanaume mweusi.
Mhm.
Yaani napenda wanaume maniga wale weusi, ya magiant giant ndo aina za mwanaume ambaye napenda.
Maniga niga niga. Ehe. Ehe.
Cha kwanza. Cha pili,
Mm.
aweze kunitunza. Unajua bwana, tutake tusitake, mtoto wa kike anahitaji kutunzwa. Si lazima awe bilionea, hapana, lakini kulingana na kazi yangu na status yangu nje, mashabiki wangu wanavyo, mashabiki zetu wanapenda tuzidi kupendeza.
Mm. Mm. Yes.
Unapochuja na huyu naye vipi, unajua, yani anapenda siku zote aone wewe mtamu, unajua Yep.
Mhm. Mm. Kafuria. Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo mwanaume ambaye smart, anajielewa, anajiongeza, yeah, yani hivyo.
Mm.
Na kikubwa zaidi upendo, tunajua sometimes anaweza akaja ambaye hata hujawahi kumfikiria, yani hana hata zile nani unazotaka, lakini ukajikuta umempenda, unajua yeah. Hivyo eh.
Kwa hivyo physical appearance ya kwako, awe mrefu, awe niga.
Yes. Niga. Hiyo ngoma black.
Yaani tukisema hutaki handsome.
Sasa bwana kwenye handsome nataka handsome, lakini sasa
Mm. Mm. No.
ndo kama nilivyokuambia mwanzo, unaweza ukajikuta umependa mtu yani ambaye hujananilio. Hiyo nilisahau tu, lakini yeah, pia ana muonekano mzuri.
Hujatarajia. Awe muonekano mzuri, muonekano sura ambayo inavutia.
Awe na muonekano mzuri.
Ehe. Ah, na yaani unamaanisha sura au unamaanisha mwili?
Leo kila kitu yani, kuanzia sura yake, hata kama pua itakuwa kubwa, lakini akiwa na macho mazuri, akiwa hata na masikio makubwa, yani at least kwa kuna kitu ambacho kinavutia.
Mm. Kile ambacho kinakuvutia. Yes.
Yeah.
Lakini asiwe mweupe.
Yani katika nani yangu mimi sipendage wanaume weupe, lakini nilishaikuwa na mahusiano na mtu mweupe.
Okay. Nakumbuka Irene Uwoya aliwahi kuja Kikangoni akatuambia anapenda wanaume wenye sura ngumu. Yaani wanaume wabaya.
Naikumbuka hiyo.
Ehe. So na wewe ndio unaweza
Mimi awe mzuri, awe mzuri. Anaweza asiwe mzuri kila kitu, lakini at least kuna kitu ambacho nikikiangalia nafurahi. Mfano baba watoto wangu, mimi napenda macho yake.
Macho yake makubwa.
Yani ana macho fulani hivi makubwa yani.
Kwa hiyo ukiliangalia ile jicho hoi.
Ndio.
Mtazamaji wa Kikangoni, Linah anakuambia kwa baba watoto wake anapenda macho yake, macho yake yamemdatisha. Kwa hiyo ina maana kama Linah, kama mwanaume hawezi kukutunza huyo humuhitaji.
Yeah. Yaani nisiwe muongo kwa sababu sasa tutaishije ndugu yangu? Hebu niambie tutaishije?
Kama mwanaume anatarajia ndio ufanye kazi kwa mfano.
Hapana, siwezi. Yeah. Yaani mimi ndo si ndo vibenteni sasa? Hapana. Yes, sijawahi kuwafikiria hao katika maisha yangu.
Inawezekana akaja mwanaume tu ni mkubwa na hawezi kukutunza.
Sasa jamani tutaishije jamani?
Lakini si unafanya kazi wewe. Wewe kwa mfano useme wewe unaweza kuwa na mwanaume ambaye
Lazima wote at least nikwambie kitu, sasa hivi kila mtu anatakiwa ajitume, hangaike kufanya kazi. Yaani that's it. Si lazima akae ofisini. Yaani mimi hata ile 10,000 yake kwangu mimi itakuwa ina thamani. Umenielewa sijui?
Yes.
At least basi hata 10,000 mke wangu hiyo hapo. Sasa mtu yani hata 10,000 kweli kweli. Huyo hapana, kwa kweli nisiwe muongo.
Kwa at least mwanaume ambaye anaweza kulea.
Kulea, yes. Yaani nimepata tatizo la ghafla hivyo. Ananisaidia hivi, tunapanga maisha, tunajipanga, tunachangiana. Unajua hata kama yeye anapata kidogo, mimi napata kingi, lakini vikikutana vile vinakuwa very good kuliko yule ambaye yani mimi ndo nifanye kila kitu. Sasa ni nini? Unajua yani kwanza hata yeye mwenyewe hatojishtukia jamani kweli.
Okay.
Yeah.
Linah, kwa nini uliitwa Ndege Mnana?
Hilo ni jina nilipewaga na mamangu kipenzi, anaitwa Bi Shakira, yule aloimba Njiwa Peleka Salamu ya. Nakumbuka ilikuwaga tuzo fulani hivi. Yes. Niliimba hiyo, niliperform huo wimbo wake pamoja na Mzee Yusuf. Yeah. So baada ya hapo akafanyiwa interview, ndo akasema mimi napenda Linah nimpe hiyo jina Ndege Mnana. Katika kufafanua alisema huyo ndege mnana ni wale ndege fulani hivyo wanaokaa misituni, wana sauti nzuri. Yeah. Kwa huko kwao sijui ni Tanga kitu kama huwa wanaitaga ndege mnana.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.